Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linapenda kutoa taarifa kuhusu tukio la vifo vya watu wawili vilivyotokea tarehe 17 mwezi wa 12 2025 na tarehe 28 mwezi wa 12 2025, ambapo Wilbert Kamatayona mwenye umri wa miaka 34, mfanyakazi katika kiwanda cha Ziwa Steel na mkazi wa kata Ihayabuyaga, alimuua mpenzi wake aitwaye Marieta Benjamin Kalafala mwenye umri wa miaka 34, mkazi katika kiwanda cha Ziwa Steel na mkazi wa Mwabui, kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali kisha na yeye kujinyonga. Tukio la mauaji ya Marieta Benjamin Kafalafa yaliripotiwa tarehe 27 mwezi wa 12 2025 majira saa 2 dakika 15 usiku katika kitongoji cha Mwabui, kata ya Nyaguge, wilaya ya Magu, aliyeuawa na kuchomwa na kitu chenye ncha kali shingoni, mgongoni na kwenye paji la uso kisha mwili wake kutupwa kwenye shamba la mahindi. Baada ya ufuatiliaji, tarehe 28 mwezi wa 12 2025 majira ya saa 3 kamili asubuhi huko katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Wema iliyopo kata ya Nyaguge, wilaya ya Magu, jeshi la polisi lilipokea taarifa kutoka kwa mmiliki wa nyumba hiyo kuwa kuna mteja wao amejiua kwa kujinyonga kwenye chumba alichokuwa amekodi, na baada ya askari polisi kufika kwenye nyumba hiyo, mwili wa mtu huyo ulitambulika kuwa ni wa Wilbert Kamatayona aliyekuwa anatafutwa kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya Marieta Benjamin Kalafala. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika kituo cha afya Lugeye, wilaya ya Magu, kwa ajili ya uchunguzi wa kitaalamu, na uchunguzi utakapokamilika, miili itakabidhiwa kwa ndugu kwa taratibu za mazishi. Chanzo cha matukio haya mawili ni wivu wa kimapenzi, kwani inadaiwa Wilbert Kamatayona alikuwa akimtuhumu Marieta Benjamin Kafalafa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengine. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linatoa wito kwa wananchi, hususan wapenzi na wanandoa, kuacha kujichukulia sheria mikononi wanapopata migogoro ya kimapenzi au ya kifamilia. Badala yake watafute msaada na ushauri kupitia watu wanaowaamini, ustawi wa jamii, viongozi wa dini au vituo vya huduma ya kisaikolojia pale wanapopitia migogoro ya kifamilia. Katika tukio lingine, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia na linaendelea kumhoji Fahima Yasin Twaibu mwenye umri wa miaka 19, mfanyakazi wa kazi za ndani, mkazi wa mtaa Bulehela, kata ya wilaya Ilemela, kwa tuhuma za kutupa kichanga chenye jinsia ya kike kinachokadiriwa kuwa na masaa 2 tangu kuzaliwa. Tukio hili lilitokea tarehe 25 mwezi wa 12 2025 majira saa 11 kamili alfajiri katika mtaa wa Balihela, wilaya Ilemela, ambapo mtuhumiwa Fahima Yasin Twaibu anaidaiwa kutupa mtoto kichanga hicho muda mfupi baada ya kujifungua kwenye paa la nyumba iliyokamilika na Emmanuel Magina Muruli, fundi wa kuchomelea vyuma na mkazi wa Belehela. Askari polisi walifika eneo hilo na walifanikiwa kumwokoa maisha ya kichanga hicho kwa kushirikiana maafisa na ustawi wa jamii pamoja na wananchi wa eneo hilo na kukifikisha katika hospitali ya mkoa Sekou Toure kwa matibabu. Uchunguzi wa tukio hilo unaendelea na hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa dhidi ya mtuhumiwa, ikiwemo kufikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linatoa wito kwa jamii kushirikiana kwa karibu katika kulinda haki na maisha ya watoto kwa kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi yao, kwani vitendo vya ukatili kwa watoto ni kosa la jinai na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya yoyote atakayebainika kufanya vitendo hivyo. Ni kusihi mtazamaji wa Kasako Media, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Kasako Media.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.